Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Hasa yeye ndio alifanya ukatili, akaniambia nataka nikutoe roho kama ni hivyo. Haya, mimi akanipiga hapa mapanga mawili kwenye kichwani, nikaanguka chini. Ndio akanikata huku mipanga mawili, hafu na huku na huku.
Sasa mimi nishasema kwamba mwanamke wewe hutaki kumpiga na fimbo. Wewe piga tu ngumi kidogo tu na vibao basi.
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, karibu tena katika Joyce Kiria Wanawake Live, kipindi bora kabisa cha wanawake Tanzania, kipindi pendwa kabisa ambacho kinakujia kupitia runinga bora kabisa Tanzania, East Africa TV, ambayo inaongoza katika kukuletea vipindi vyenye tija, vipindi ambavyo vinakuelimisha, vipindi ambavyo vinakuburudisha. Ni East Africa TV. Kwa hiyo nakualika sana. Tayari muda wetu uko hapa, karibu lisali moja tutakuwa tukizungumzia masuala yote ambayo yanawahusu wanawake pamoja na watoto wa kike. Naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wao ndio wanatuwezesha kwa kweli kuweza kuwa na hii airtime.
Amarula, QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Kwa hiyo pamoja nao pia nawashukuru wale wanaonipa muonekano, nao sio wengine, anaongozwa na Beauty Point ambao wananivalisha nguo pamoja na viatu, wako pale Mayfair. Lakini vile vile Maznat Bridal, yeye ananiwezesha katika upande wa kunifanyia makeup nzuri kabisa, nao wako Mikocheni. Na vile vile namalizia na Rosie Brazilian. Huyu ni mtaalamu wa nywele za Kibrazili hapa Tanzania ambaye ana nywele ambazo sio za kubabaisha, ni nywele zenye quality nzuri na sasa hivi wanakupa warranty. Kwa hiyo nenda pale Rosie Brazilian Mikocheni utaweza kupata huduma ya nywele bora kabisa. Kwa ujumla wake mimi naomba niwashukuru sana kwa sababu wananipa muonekano mzuri ambao najua bila shaka wewe ambaye unatazama Joyce Kiria Wanawake Live Unakuwa unafurahia, na ndio maana napataga message nyingi sana za kupendeza, umependeza, umependeza. Kwa hiyo jamani, hao ndio wanaonipendezesha, na wewe ambaye unataka kupendeza kama Joyce Kiria, basi fika katika maeneo hayo ambayo nimekuambia.
Wanawake, wanawake, wanawake live.
Na sasa ni wakati wa kukueleza kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Kabla hatujaenda huko, labda turudie kidogo yale ya wiki iliyopita kama utamaduni wetu. Jamani, wiki iliyopita tulikuwa na tukio gumu sana, tukio ambalo lilileta simanzi kwa watu wengi, ambalo si jingine ni tukio la mwanamke ambaye alikatwa mguu wake na mume wake kule mkoa wa Mara, katika ile wilaya ya Tarime, kijiji cha Nyantira. Ni takriban kilomita 2 tu zinakuwa zimebakia kuingia Kenya. Na ukifika kule, kama unatumia mitandao, unashangaa unakaribishwa kwamba karibu katika mtandao huu wa Kenya, kutegemea na mtandao wako ambao unautumia. Kwa hiyo tukafanikiwa kufika kule kwa kweli, na tunashukuru sana wale ambao walituwezesha kufika. Shirika la Kivulini kule Mwanza kwa kiasi kikubwa kabisa wao ndio wamewezesha safari yetu ya kufika Tarime, Nyantira, mkoa wa Mara. Na nimesema hivyo kwa sababu pia watu wengi wamepiga simu na kutushukuru kwa message kwamba angalau sasa Wanawake Live imeweza kufika katika mkoa wa Mara, ambapo wanasadiki kusema kwamba ni kilindi au ni kilele, sehemu ambayo wanawake wanapitia ukatili wa level ya juu kabisa. Kama ulivyoona tu, yani mtu ni rahisi tu kuchukua panga na kumkata mtu. Na mambo mengi kwa kweli ambayo watu wameyazungumza, ni elimu inahitajika. Message ni nyingi, tukizisoma tutamaliza, lakini tutajaribu kupitia chache. Lakini tunataka kusema ni kwamba tunawashukuru sana shirika la Kivulini ambalo liko mkoani Mwanza kwa kutufikisha kanda ya Ziwa, hususan mkoa wa Mara. Lakini pia tunashukuru hoteli ya Gold Crest. Wao ni watu ambao pia walitufaa sana, walitukarimu sana tulipokuwa tupo kanda ya Ziwa. Jamani, watu wengi nasema hivyo kwa sababu naona wengi wanasema hey, sasa Wanawake Live inajikita wapi Mara? Na wengi wanapendekeza kwamba tufanye vipindi vingi sana kule ili kuweza kutoa elimu zaidi. Ni kweli tunapenda sana na tungependa kweli kufanya hivyo, lakini itabidi tushirikiane, kwa sababu kama kipindi hiki ambacho umekiona tumewezeshwa na watu wa Kivulini, tumewezeshwa na Gold Crest Hotel ambayo iko Mwanza. Kwa hiyo basi ifike wakati tujifadhili wenyewe, tusisubiri ufadhili wa kwa hisani ya watu wa Marekani. Sisi wenyewe tunaweza tukawa wazungu, sisi wenyewe tunaweza tukajiwezesha, kwa maana ya kwamba mkawa mnatutumia michango yenu kidogo kidogo, 500, 1000, wanasema kidogo kidogo inajaza kibaba, haba na haba, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukaweza kufika maeneo mengi ya nchi yetu. Sio lazima tutegemee ufadhili sio watu mbalimbali. Ni kweli watu wangependa kutoa labda michango lakini hawana, ila tukichangiana individual mmoja mmoja tunaweza tukaenda mbele zaidi. Kwa hiyo sasa leo tutaendelea na kisa cha dada yetu Gati ambaye alikatwa mguu wake kule kwao huko kijijini kwao Nyantira Tarime, na alikatwa huo mguu na mume wake. Na sisi tumepokea maoni mengi sana kupitia katika website zetu, vile vile kupitia simu za mikononi, watu ambao wanatuma message kupitia simu za mikononi, hali kadhalika tumeweza kupata message nyingi sana. Mimi naomba nichukue tu walau dakika chache sana kusoma baadhi tu ya message ambazo tumepokea hapa kutoka katika mitandao ya kijamii. Maria Kitenge anasema, jamani, inasikitisha sana tena sana, naomba sheria iwajibike ipasavyo, na kingine Watanzania tuache mila zingine ambazo zinatunyonya na kutukandamiza, kutunyanyasa kwa ujumla. Ikiwezekana huyo mama amchukue mtoto wake aishi naye, asisubiri mpaka baba ambaye hajui atarudi lini kuja kutoa maamuzi. Mama kama mama ana haki pia ya kutoa maamuzi jamani. Hicho anachokula sasa hivi ndicho atakachokula na huyo binti yake, asisite wala kuogopa, kozi familia kuongezeka, kozi still ni damu yake, na Mungu pia atamsaidia, kwani Mungu wetu ni mwenye rehema na hujibu pale tunapomhitaji. Dada Joyce, big up, Mungu akubariki kwa kweli kwa kutoa fumbia macho viongozi wetu, maana wana kazi ya kuongea tu kwenye mikutano na kutupiana mpira wao kwa wao, kwamba kitengo fulani ndicho kinawajibika, wakati wao ndio wangetoa mifano kuwajibika ipasavyo ili swala lingepungua. David Mwelase yeye anasema hapo tuwaachie dawati la jinsia lifanye kazi yake.
kumwajibisha huyo mume ili kutoa funzo kwa wanaume wengine watesaji. Zaidi ya yote, elimu ya haki za binadamu na itolewe ikiambatana na elimu ya jinsia ili watu wapate uelewa juu ya haki zao za msingi kama wanawake na wanaume na bila kusahau watoto. Geoffrey Maswaga yeye anasema unyama kama huu haukubaliki kabisa. Vyombo vya sheria viwe makini na swala hilo, sio tuone baada ya siku chache mtuhumiwa anazagaa mtaani. Ambokile Ashe Egai anasema hao wanaume wa hivyo wanatengeneza taswira mbaya sana kwa sisi wanaume, tuonekane ni makatili kwa wake zetu, bati sio wote, waelimishwe zaidi wanaume itasaidia. Apronia Alois anasema maafisa ustawi wa jamii tunaomba watoe elimu kwa jamii kuhusu unyanyasaji wa wanawake vijijini, kwani ni wachache wanaopata mafunzo haya kupitia TV, labda swala hili litaisha. Songoro Juma Gaddafi yeye amemjibu Apronia Alois anayesema kwamba maafisa ustawi wafanye kazi yao. Akasema kumekuwa na changamoto kubwa juu ya maafisa ustawi, mojawapo ni community developer kuajiriwa kama maafisa ustawi. Pili, maafisa ustawi kumezwa na hao niliowataja. Hivyo cha msingi ni kutenganisha ofisi kwa maana ya maafisa ustawi kuwa na idara yao, pia community development kuwa na ofisi zao, kwa maana mtu wa community hawezi fanya intervention ya kesi kama hiyo. Tukiweza hilo, matatizo kama haya yatapungua na yatakwisha kabisa. Jamani, kwa upande wa wale waliotuma ujumbe kwa kupitia simu zao za mkononi kwa kuandika W Live wakaacha nafasi wakatuma maoni na kuyatuma kwenda 15678, wengi wao walikuwa wanasema tu pole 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 pole. Kwa hiyo nadhani dada Gati atapokea pole zenu, tunashukuru sana. Asanteni, tuendelee sasa na Wanawake Live ya leo.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Kama wewe hukuona interview ya Gati au kipindi cha wiki iliyopita, basi kwa kifupi sana uweze kusikiliza kisa hiki cha huyu binti ambaye alikatwa mguu na mume wake. Mtazamaji, kwa mtu ambaye anaogopa picha ambazo ni za kutisha, basi tunaomba radhi sana katika kipindi chetu cha leo, kwa sababu kisa hiki cha Gati mguu wake upo polisi na ni kile kipande ambacho kilikatika, na kwa kweli tunaomba radhi sana, japo tunajitahidi na sisi kufunika funika kidogo, unatisha kwa kweli. Kwa wale ambao wamepitia kwenye mitandao wameona, lakini kwa hapa tunaomba radhi angalau basi uweze kujua nini kinaendelea, lakini mshahidi upo, mguu wake uliokatwa upo, na tuendelee basi na histori ya kusikitisha.
Na siku ya tukio yeye alikuja. Kwanza yeye alivyoniambia kwamba ngoja niende kukuletea mboga. Yeye kwanza alikuja tukafanya naye kazi asubuhi. Tukaenda shambani tukalima tukamaliza, nikaja nikatengeneza chakula akala akamaliza. Akaniambia ngoja niende kukuletea mboga. Ikafika muda wa saa moja moja hivi nafunga geti. Nikafunga geti nikaingia humu kwenye nyumba kuna moto, kuwasha moto. Haya, yeye mwenyewe akaja akagonga huu mlango. Akaniambia kwamba nifungulie. Nikafungua. Nilipomfungulia yeye akachukua panga akasema leo nitakutoa utumbo, mama yako tusikie atakuja asemeje. Nikamwambia hivi mama yangu hana la kusema. Akaniambia kwamba zile hela nilizokopesha shemeji yako kwa nini umemkataza kunirudishia? Mimi nikamwambia mimi sikumkataza, naomba unisamehe kama ni hivyo nije nisifate mimi mwenyewe. Akasema hivi hizo hela zitatosha wewe kukuuguza wewe, hizo hizo zilikuwa 30,000. Nikamwambia naomba unisamehe, mbona mchana tulikuwa vizuri, mimi hata sijakukosea kitu chochote. Ndio maana mimi nikatoka hapa nje, akaona nimulika na tochi hapo usiku wa saa 2 hivi tunaelekea hapa narudi nyuma nyuma kinyuma nyuma tu.
Ilikuwa ni usiku.
Bado walikuwa kwa babu yake.
Watoto walikuwa wapi?
Hasa yeye ndio alifanya ukatili, akaniambia nataka nikutoe roho kama ni hivyo. Haya, mimi akanipiga hapa mapanga mawili kwenye kichwani nikaanguka chini. Ndio akanikata huku mapanga mawili, hafu na huku na huku. Akanikata hivyo. Sasa akaniacha nakaa nje nalia. Akaondoka akaenda akachukua baiskeli akaondoka akaenda.
Baada ya kumsikia binti, pia tulipata fursa ya kuzungumza na mama yake. Kwa kifupi sana tunakukumbushia wewe ambaye uliona, lakini pia kwa yule ambaye hakuona naye aweze kujionea.
Sio mara yake ya kwanza kumfanya hivyo. Alimpiga siku moja akazimia. Nikaenda nikamuuliza, akaniambia hivi, pumbavu na mtoto wako iwapo nitamuua. Haya, hiyo ikaenda. Siku ya pili tena nikarudi, amempiga tena amezimia. Niliposema huyo mtoto alinitukana sana. Sasa baba yake mwenyewe haeleweki. Mimi nina kweli amri ya kumtoa mtoto pale. Nina amri ya kumtoa.
Hauna amri.
Sina amri.
Ukimtoa itakuwaje?
Nitakuja nipigwe na ukoo nitapigwa. Ndio sheria ya huku.
Yaani mtoto wako ndio
Wanasema hivi omogaikoro hapa. Hata mimi ni maisha ya hivi hivi. Na wakuza hao watoto kwa shida, na mtoto wangu ameenda kufanya kilema.
Pole, usilie mama. Usilie.
Wanawake, wanawake.
Basi mtazamaji, tukiendelea mbele na mambo ya wiki hii kuhusiana na hiki kipindi cha Gati ambaye alipata pigo kubwa sana la kukata mguu, hebu tuweze kuwasikia sasa wale wengine ambao tulipata kuzungumza nao. Mmoja wapo ni shemeji yake Gati, na kikubwa tunachotaka ni tuweze kuona mitazamo ya baadhi ya wanaume, baadhi ya watu ambao wako katika jamii yetu kuhusu ukatili wa kijinsia. Yeye anasemaje kuhusu Gati kukatwa mguu au swala zima la ukatili dhidi ya wanawake?
Sasa bora upike, kwa sababu ile ya kupika angalau unapika kidogo. Sio eti unapika kwamba kama vile unapika kama unaua. Kwa sababu unakosa hata mwanamke mwingine anakutukana, unampiga mangumi tu vibao tu basi unamwacha. Sasa mimi nishasema kwamba mwanamke wewe hutaki kumpiga na fimbo. Wewe pika tu ngumi kidogo tu na vibao basi. Sio eti uchukue mlibanga kukata.
Wewe umeoa?
Mimi nimeshaoa, si mwanangu huyu.
Ni mwanao huyu. Umesha mke wako ushampiga mara ngapi?
Kwa kweli mimi sitasema uongo, nishampiga mara mbili tu.
Alifanya nini?
Sasa yeye akanichokoza tu. Nikamwambia niwekee maji bafuni, sasa naona analeta tu mambo ya uswahilini.
Sasa wewe maji si unaweza hata ukaeka wewe mwenyewe.
Sasa niweke maji kwa hata wewe mama kweli, sasa maji hapo ndani tu. Eti niwekee maji bafuni tu hapo.
Wewe una
Nioge. Nimeshaenda kuna sabuni, jiwe nini.
sasa yeye
Nasubiria maji. Sasa anaanza kuleta tena mdomo, sio nini na nini.
amechoka labda. Wewe kweli ambaye unataka kuoga, unashindwa tu kubeba ndoo yako ya maji uende bafuni mpaka umshukie mtu mangumi. Hiyo ni sawa kweli?
Sasa unakuta tunakaa ndani ya hata ya miaka miwili hujampiga na wewe unaona ngoja leo muonje.
Wewe unadhani huko ni kufundisha jamii?
Sasa ngoja nikwambie, sio kufundisha jamii, lakini
Maana wewe nimekuona una busara kweli kweli. Na unaweza ukawa mwanzo wa mabadiliko ya wanaume wengine hapa Mara hapa Tarime.
unajua mimi
Sasa ukishaanza kusema tena kupiga ngumi moja unafikiri unafundisha au unabomoa?
sasa ile unafundisha, yani unafundisha ile kufundisha sio kwamba unapika sana, unapika kidogo tu.
Mtazamaji, kama ulivyosikia mwenyewe, hiyo ndio mitazamo kwa baadhi ya wanaume mpaka leo, na ndio maana ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake hauwezi kuisha kama elimu haitapelekwa zaidi katika jamii yetu ili mitazamo kama hii iweze kuondolewa. Na ndio maana huwezi kushangaa Gati kukatwa mguu wake na mumewe kama mitazamo yenyewe ndio hiyo. Mtazamaji, jambo ambalo tuliliona huku mkoa wa Mara, maeneo mengi watu wanatembea na mapanga. Na nakumbuka hapa Dar es Salaam kuna wakati watu walipigwa marufuku tena wafanyabiashara. Lakini huku Mara watu wanatembea na mapanga kama sisi tunavyotembea na simu zetu za mkononi. Sasa afadhali sisi simu ni biashara, unategemea simu itakuingizia pesa, utawasiliana na watu kibiashara. Hasa hawa wanatembea na mapanga. Manake nini? Matokeo yake ndio kama hivi watu wanaishia kukatana katana. Na kama haitoshi, mimi wakati naendelea na interview, huyu shemeji yake Gati alitoa panga, mimi sasa nikasema toba. Kwa hiyo jamani, hii dhana ya kutembea na mapanga nadhani pia ni kitu ambacho tungetoa elimu, watu waache hizo tabia. Kama anaenda shambani sawa, lakini sio kila mahali. Mtu yuko baa, yuko kilabuni, yuko wapi, popote anapoenda, yuko gengeni, labda hata kanisani, wako na mapanga. Lazima hii dhana iweze kukemewa, na nadhani inaweza ikawa pia ni njia mojawapo ya kupunguza ukatili wa kijinsia. Hebu tuendelee na Wanawake Live. Baada ya hapo tuweze sasa kumsikiliza mmoja kati ya wanajamii wa Tanzania, wanaharakati ambao wanatoka katika mkoa huu wa Mara, lakini tunaweza kusema pia ni watu ambao wameelimika.
Wao wanasemaje kuhusiana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, na hususan katika mkoa huu wa Mara ambayo inasemekana ndiko ambako kumekithiri katika dhana nzima ya ukatili dhidi ya wanawake?
Mimi nadhani ni historia. Kama unasema ni ukatili, kwa maana kwa mfano tukichukulia kwamba si wanawake peke yake, yani tuseme ukatili kwa jamii ya watu wa Mara, ni historia kwamba jamii ya Mara imekosa maendeleo kwa muda mrefu, na maendeleo yamekosekana kwa sababu ya kukosa elimu. Utakuta kwamba mpaka sasa hivi tunapoongelea miaka zaidi ya 50 ya uhuru, kuna sehemu nyingi sana hazina shule. Hata kama kuna shule, shule hazikupewa kipaumbele. Na kwa mfano huwezi kuamini, sina hakika hata kama kuna sasa hivi, labda kwa siku za karibuni, kama kuna high school, shule za high school Tarime, inaweza kukuta ni moja katika wilaya nzima. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kimetokana pale kwamba kwa sababu ya kukosa elimu, vijana wengi wanaomaliza shule pale za msingi hawaendelei. Kwa hiyo na fursa za ajira za kiuchumi zinakuwa hamna kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo wanabaki ni maeneo yale, na maeneo yamekuwa madogo. Kwa hiyo wanashindania zile na fursa zilizopo na wingi wa watu na eneo kuwa dogo na kukosa elimu na kukosa fursa za kiuchumi pale. Hakuna kiwanda, hakuna shule za kifundi. Kwa hiyo vijana wale wanarudi wanakaa pale. Kwa hiyo unakuwa ni jamii ambayo haiingiliani. Yaani ungekuwa na elimu ambao wanatoka vijana pale wanaenda kusoma alafu wanarudi kuja kufanya shughuli za kiuchumi pale, au watu wengine wageni wanakuja kufanya shughuli za kiuchumi pale, ile interaction ile ingeweza kubadilisha watu mindset zao. Kwa hiyo unakuta kwamba ni watu wale wale, shughuli zile zile, elimu hamna. Nadhani ni kwa sababu ya hali halisi ya uduni wa maendeleo, uduni wa elimu, ndio inachangia pia kuonekana kama kuna vurugu au kuna nini. Maana elimu inabadilisha watu. Kwa kweli watu wanakuwa na wasiwasi kwamba kwa yale maneno mambo wanayosikia kwamba kule ni wakatili, wanaogopa kwenda kufanya kazi pale. Lakini mimi niwatoe wasiwasi. Nakwambia mtangazaji, hakuna sehemu ambayo watu ni rafiki kama mkoa wa Mara, na hasa Tarime na Serengeti. Wananchi wa pale ni rafiki sana kama tu utajua jinsi ya kukopu nao katika mazingira unayoishi nao. Yeah.
Unadhani itakuwa rahisi watu kuja kuchanganyika huko mkoa wa Mara kama unavyosema?
Ni rahisi kama kuna fursa. Kwa mfano kama kuna shule zijengwe pale za serikali, za sekondari, za high school, secondary high school, watoto watoke sehemu mbalimbali waende pale, wenzao wanawaona, watabadilika. Vyuo vijengwe pale vya ufundi, watoto watoke sehemu mbalimbali wasome pale, wachanganyikane pale, na wale wanaochanganyikana pale na wenyeji pale nao watapata marafiki, watatembelea sehemu zingine, wataona wenzao wanavyoishi. Ni rahisi tu. Kwani tulipokuwa tunasoma zamani shule tunahama kutoka, unatoka Musoma unaenda kusoma Iringa, unaenda kusoma Mtwara. Si ndio maana Watanzania tumekuwa kitu kimoja zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaenda sehemu mbali, tunasoma, tunachanganyikana na wenzetu sehemu mbalimbali, tunarudi na tunaleta ule utamaduni tuliojifunza kwa wenzetu sehemu mbali. Lakini sasa pale Mara hakuna hizo shule, hazijawahi kujengwa tangu tumepata uhuru wa nchi hii.
Mara
Hakuna vyuo tangu tumepata uhuru wa nchi hii. Sasa watoto watatoka wapi waje pale kuchanganyikana? Wale watawaona wapi? Umeelewa? Kwa hiyo changamoto ziko ni hizo kwamba maendeleo kutokuwepo.
njoo
Wale watoto wa pale hawajifunzi chochote kutoka kwa wenzao wa Tanzania wenzao sehemu zingine. Tatu, hata taasisi za kidini ziongezeke maeneo yale, zipanuke na kwa sababu mimi nimekulia pale, watu ambao tulikulia katika misingi ya kidini, mabadiliko yapo makubwa yanaonekana tofauti na wale ambao dini hazikufika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nazo taasisi za kidini pia zipewe fursa ziingie kwenye maeneo yale. Bahati nzuri zinatoa msaada elimu na mambo mengine na mafundisho mengine hata ya kiufundi. Kwa hiyo kuchangia huku ndio kutafanya kuwe na mabadiliko katika eneo lile.
Baada ya kuzungumza na Peter Mikele, sasa tunazungumza na moja kati ya shirika kubwa kabisa hapa jijini Mwanza ambao kwa kiasi kikubwa wanafanya harakati za kupambana na ukatili wa kijinsia katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Tumsikilize mwakilishi wa shirika la Kivulini.
La kwanza tunataka tuamini kwamba mabadiliko yanaletwa na mtu mmoja mmoja. Ukianza kubadilika wewe Joyce, unaweza ukashawishi mabadiliko kwa mtu mwingine, kwa maana ya kwamba hatuwezi kutegemea mabadiliko ya kundi kubwa la watu kama mtu mmoja mmoja hajaanza kubadilika. Wingi unatokana na mmoja. Kwa hiyo mabadiliko tunataka yaanzie kwa mtu binafsi, maanake mtu mmoja yeye kama yeye ahoji nafsi yake kile anachokifanya kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini pia tuangalie katika ngazi mbalimbali ambazo zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zikikaa kimya kuhusiana na swala zima la ukatili au unyanyasaji ambao umetokea. Maanake hapa ni kama tuseme tuhoji utendaji kazi wa watendaji wakuu, tukianzia kwenye serikali ya mtaa mpaka serikali kuu. Nini ambacho kimekuwa kikifanyika katika kupinga unyanyasaji wa kijinsia, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke? Je, kuna hatua yoyote inachukuliwa? Na kingine tunarudi pia katika makundi mbalimbali, kwenye makundi ambayo tuliokuwepo. Je, tunahoji vitendo ambavyo vinatokea au tunaona ni vitendo vya kawaida? Kwa sababu tumekuwa tukiona matukio makubwa sana ya ukatili yanafanyika, lakini watu wa karibu wamekuwa wakinyamaza, hawako tayari kutoa taarifa. Kwa kutokutoa taarifa hatuwezi kupata mabadiliko. Yanawezekana mabadiliko iwapo watu watatoa taarifa, lakini pia kutoa elimu kwa watu na makundi mbalimbali. Na kutoa elimu haimaanishi mpaka usubiri Kivulini au Joyce atoe elimu. Elimu inaweza ikatolewa na mtu yoyote, maanake ni kwamba elimu inaweza ikasafiri kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Je, watu wanachukua nafasi ya kuongelea swala la ukatili au unyanyasaji kama ambavyo tunaongelea siasa au kama ambavyo tunaongelea mpira? Unakuta kwamba ukatili au unyanyasaji hauchukui nafasi kubwa katika mazingira yetu kama ambavyo tunaongelea kitchen party, tunaongelea harusi, tunaongelea siasa na michezo. Ukatili tunaiweka nafasi ya mwisho sana, na ukiongelea unaonekana ni mtu ambaye umekuja kubadilisha au kuwa ni kikwazo kwa mila na desturi. Unaonekana ni labda wewe ni mtu ambaye umekuja kimaendeleo zaidi, wewe unataka kurithi vitu vya watu wa nje na kuvileta ndani ya nchi yako au maeneo ambayo upo. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Ninachotaka kuambia wadau wa Wanawake Live ni kwamba swala la ukatili ni swala ambalo lipo kwa kila mmoja. Swala la ukatili ni sawa na ugonjwa wa ukimwi, kwamba kama haujakugusa moja kwa moja, basi kwa namna moja ama nyingine utakuwa umekuathiri. Kwa maana ya kwamba kama haujakugusa wewe, hujafanyiwa ukatili wewe, basi una ndugu yako, una dada yako, una jamaa yako ambaye anapitia maisha haya. Kwa hiyo anza kuwafikiria wale ndugu zako, anza kuwafikiria jamaa zako, na sasa sema ukatili sasa basi. Maana yake ni kwamba chukua hatua. Kama hujatendewa wewe, chukua hatua kwa kutoa taarifa kwa vitendo vya ukatili ambavyo unaviona kwa jirani yako. Lakini kama jirani yako naye hajatendewa, kuna jirani ametendewa, basi chukua hatua kwa kila kitendo kimoja kidogo. Lakini pia tunasema wakati huo tunasema mabadiliko ni mchakato. Hebu tuanze kufanya mabadiliko kwa matukio madogo sana ambayo tunayaona kwamba ni matukio madogo. Kwa maana ukatili mkubwa unatokana na vitukio vidogo vidogo sana. Yaani yale mazoea ya kwamba kanipiga kibao unachukua kawaida, kanifungia mlango unachukua kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku atachukua panga atakukata mguu kama tunavyoona. Atachukua shoka atafanya anachojisikia, kwa maana ya kwamba anaona ni kitu cha nini? Cha kawaida, umekuwa ukivumilia. Anza kuchukua hatua kuanzia hatua ndogo sana ambayo ukatili unatendewa. Ongea na jirani yako, ongea na mtu mwingine. Kunyamaza na matatizo ndiko kunakopelekea wanawake wengi kukutwa na matatizo makubwa, tunakuja kuyagundua yakishakuwa tayari yamekomaa. Kwa hiyo taarifa zianze kutoka kwa matukio madogo madogo sana. Usidharau tukio lolote la ukatili ambalo unalishuhudia au linakufika wewe mwenyewe.
Hayo ndio machache ambayo tumeyapata kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo hapa mjini Mwanza, kutoka kwenye shirika la Kivulini ambao wanafanya kazi katika hii mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ambayo kwa kweli inasemekana ukatili unafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa bahati mbaya tu niseme kwamba imekuwa ni kama sifa, yani wanaume huko wanasifika ni wakatili kweli dhidi ya wanawake, na hakuna jitihada zingine ambazo zinafanywa, yani ni kama tu wamesifika, wamesifiwa, Wasukuma yani ni wakatili, Wasukuma yani wao ni wafalme, wanawake ni mbwa, ni takataka, alafu inakuwa inaenda hivyo. Vile vile ukija kwa Mara, yani Mara ni noma, yani inakuwa kama sifa, lakini sio sifa, sio sifa kabisa. Kwa hiyo kikubwa jamani, tuweze kupiga kelele kama tunavyopiga kelele kwenye siasa, manake sasa hivi naona siasa ndio imekuwa kinara. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, yani wale watu ambao unawategemea kabisa ndio policy maker, ndio ambao watu wa kuleta mabadiliko ndani ya nchi hii, ndio watu ambao tumewapa nyadhifa za juu kabisa katika taifa hili. Wamezungumzia tu siasa na wanaongelea maslahi yao. Sasa hivi tuna mishahara sijui na marupurupu sijui na posho za wabunge, toba, wakati watu huku wanakatwa kata viungo, watu wanauliwa, wanawake wananyanyasika, Hakuna jitihada zozote tuone kabisa wale watu ambao ni viongozi wetu, na maeneo haya yote yana viongozi kabisa, wabunge, sijui madiwani ambao walipita tukawapigia kura tukawachagua. Leo wanawake wanakatwa, wanauliwa, wao wamenyamaza. Biashara imeisha. Tulishawachagua, tulishawapa kula, wanaendelea kula tu. Wanawake tuamke. Tuamke kabisa kuanzia huku kwenye hizi ngazi. Sasa hivi ni kudili na kufa na hawa viongozi pia, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kama wao hawataweka nguvu zao, tutaendelea kuuliwa tu. Tutaenda kuripoti katika hizi serikali za mitaa, lakini kama hatutapiga kelele na kuona hata viongozi wanaingia na wao kuungana na sisi, hii kazi itakuwa bure. Kwa hiyo tuwe macho, tuwe wajanja, tuamke, tusikubali kwamba eti huko ukanda ya ziwa ni sifa mwanaume kumpiga mwanamke au ni sifa huku wanawake kufanyiwa ukatili. Sio sifa hata kidogo. Na pia tusione kwamba nchi yetu ina amani ikiwa sisi tunakatwa, tunauliwa, tunapigwa, tunanyanyasika kwa kiasi kikubwa namna hii. Hatuwezi kusema Tanzania ina amani. Hakuna amani. Amani iko kwa wanaume, lakini kwa wanawake hakuna amani. Sasa hilo ni taifa gani? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupanga mikakati ya namna gani tutapiga kelele. Kama wenzetu ambavyo sasa hivi wameona siasa ndio fashion. Kila siku magazeti yanayotoka ni wanasiasa tu wamekaa hapo mbele. Kwa nini wasiweke hizi picha za wanawake wamekatwa vichwa, wanawake wamekatwa miguu, wanawake wamekatwa mikono, wanawake wameuliwa? Kwa nini wasifanye hivyo? Wanawake lazima na sisi tuangalie hizi mbinu chafu. Siasa tu ndio zinaongelewa wakati sisi tunakufa ndani ya Tanzania, alafu kila siku wanaweka matangazo yao kwamba nchi yetu ina amani. Amani ambayo Mwalimu Nyerere ameiacha ipi?
Wanawake, wanawake,
Basi mtazamaji, baada ya kuweza kujionea mtiririko wa watu ambao tuliweza kuzungumza nao kuhusiana na swala hili la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, kwa wale ambao wanajiuliza sasa kuhusu kisa kizima cha Gati, mkasa wa Gati, kukatwa kwake mguu, mtuhumiwa yuko wapi, amekamatwa au yupo tu mtaani? Tunaye hapa askari wetu Afande Kwai ambaye yeye atatueleza so far ni kitu gani au ni hatua gani wao walizichukua, ukizingatia kwamba pia wana mguu wa Gati ambao ulikatwa na mume wake kama ushahidi, kama sehemu ya ushahidi. Pole sana kwa picha hizi, lakini hiyo ndio hali halisi. Hem, tumsikilize kwa ufupi akituambia ni nini sasa kinaendelea.
Tukio hili tangia limetokea, nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Nimefika kwenye mji kupata maelezo ya kina mpaka kuhakikisha mtuhumiwa anakamatwa, kuandika maelezo mpaka picha ya mguu aliyokatwa ipo na kwenye jalada ipo. Kwa maana hiyo nimekuwa mtu wa karibu sana
Sawa.
kufuatilia ukatili uliotendeka hapa, na tuko bega kwa bega kusaidiana ili kuhakikisha kwamba jamii kama jamii hii ibadilike. Na mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa elimu kwa jamii hii.
Kabisa.
Sasa vipigo, kuchomana visu kwa wanawake, kukatana mapanga, kwa hivyo vimekuwa ni vitendo vya yani wanakiuka haki za kibinadamu.
Tunashukuru sana. Kukatana. Kabisa.
Tutakuwa bega kwa bega.
Asante sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, naona giza limeingia kabisa, lakini angalau mpaka sasa tumeweza kupata angalau hiki kisa cha huyu binti ambaye mume wake aliweza kudiriki kuchukua panga na kukata mguu wake wa mkono wa kulia ukatoka kabisa, na mguu wa mkono kushoto ameukata, lakini madaktari walifanya jitihada wakaushona, unaendelea vizuri, pamoja na mkono wake wa kushoto ana jeraha kubwa, nadhani pia umeliona. Kwa hivyo kutoka hapa nadhani katika kijiji hiki cha Nyantira sisi hatuna la ziada, ila tunashukuru sana ushirikiano ambao tumeupata kutoka jeshi la polisi, kituo cha kinaitwa kituo gani hapa?
Polisi Nyantira.
Kituo nacho ni Nyantira. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana, lakini vile vile tunawashukuru Kivulini Mwanza ambao nao wanaendelea kufuatilia swala hili ili kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwenye hii jamii, hususan hii jamii ya Wakurya waweze kubadilika.
Wanawake, wanawake,
Mtazamaji, Mtazamaji, hayo ndio maswahibu ambayo yamemkuta dada yetu Gati, na kwa kweli tunashukuru sana kituo cha polisi ambacho kinaendelea kufuatilia kwa karibu chini ya afande wetu ambaye umeweza kumuona na ameweza kutuambia so far nini kinaendelea. Lakini jamani, hata kama huyu baba akifungwa miaka 100, jamani hawezi kurudisha huyu binti mguu wake. Hawezi, tayari kashamtia ulemavu. Kwa hiyo ni lazima, pamoja na kwamba tutasema ndio sheria ichukue mkondo wake, afungwe hata miaka 1000 au maisha kabisa. Lakini lazima tuangalie ni jinsi gani tunaweka kinga ya wanawake ili waweze kuwa salama. Tusije tukazalisha kizazi cha wanawake walemavu kwa sababu tu za mitazamo hasi, mitazamo ya kizamani, mitazamo ya mfumo dume ambao unaamini kwamba mwanamke unaweza ukamchapa, unaweza ukampiga, unaweza ukamgeuza kitoweo, unaweza ukafanya jambo lolote juu ya mwanamke baya. Kwa kweli ni wakati sasa wa kuweza kuondoa mitazamo hiyo. Kwa kweli kwa yoyote ile ambaye ataguswa kuendelea kumsaidia huyu binti, ni binti ambaye kwa kweli anahitaji msaada. Kwa hiyo tunaomba uendelee kumsapoti kupitia hizi namba zetu. Kwa yoyote ambaye kwa kweli hata kama una 500, 200, tunafarijika sana kweli, watu wengi wameguswa kumsaidia na tunaamini kwamba ataweza angalau kubadilisha maisha yake kupitia msaada wako, aweze kuanza maisha upya. Kwa hiyo kama unaguswa kumsaidia 200, 500, 1000, basi usisite, tutumie katika namba yetu ya 0753 78 71 26. Hiyo ni namba ya M-Pesa kwa wale ambao wanatumia M-Pesa. Lakini kwa yule ambaye anatumia Tigo Pesa anaweza kutumia kwenye namba 0712, namba hiyo hiyo 78 71 26. Naomba nirudie tena jamani, hili ni eneo muhimu sana. Tunahitaji sasa sio tu kuona Gati amekatwa mguu, lakini na sisi tuweze kumsaidia, na hii inaweza ikawa pia ni sadaka kwako. Sio tu lazima tutoe sadaka zetu kanisani. Kuna watu wengine wana uhitaji, na ukimsaidia kwa kweli unakuwa umefanya jambo jema sana na Mungu atakurudishia maradufu. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaweza kumsapoti kwa kidogo ulichonacho, mimi nasisitiza sana hizo 200 200 tukichanga wengi ni nyingi. Kwa hiyo 200, 500, 1000 wewe mtumie. Ni 0753 78 71 26, na kwenye hiyo ni M-Pesa. Kwenye Tigo Pesa ni 0712 78 71 26. Basi baada ya hapo tupate mtazamo kwa ujumla wake, tathmini ya ukatili wa kijinsia, tukiwa sasa ndio tunakamilisha harakati za siku 16 za ukatili wa kijinsia. Watu wengi wamefanya matamasha mbalimbali, wamefanya shughuli mbalimbali, makongamano na kadhalika. Lakini tathmini yake ni nini? Tunajua ukatili unapungua au umezidi au ni nini kinaendelea kuhusu ukatili. Huyu hapa ni mkurugenzi wa shirika la WILAC ambalo linatoa msaada wa kisheria kwa wanawake, na yuko hapa kwa ajili ya kutueleza tathmini ya ukatili wa kijinsia hapa nchini Tanzania ni nini.
Ukiangalia kipindi cha nyuma, yani nikizungumzia kwenye miaka hiyo ya 2000 kwenda huko chini, unakuta kwamba haya maswala sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo. Lakini kama unavyojua kutokana na mila na desturi zetu, manake nyingi zinakumbatia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo unakuta kwamba mila na desturi nyingi watu wamekaa kwenye zile mila na desturi. Mfano mzuri, kuna masuala ya ukeketaji. Watu wamekaa kwenye zile mila, wamekaa kwa miaka mirefu, kwa muda mrefu, na sababu hawajawahi kukutana na elimu yoyote kuhusiana na masuala hayo. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakuwa wanaendelea kuzikumbatia zile mila na wanaona kwamba ni kawaida, hii ni mila yetu, na tusipofanya hivi tunaenda kinyume na mila zetu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiyafanya. Lakini miaka inavyozidi kwenda, watu wanapata elimu. Siku hizi elimu zinafika kule vijijini kabisa, wanaelimishwa. Na utoaji wa elimu uko tofauti kidogo. Watu hawaambii kwamba hiki kitu ni kibaya. Wanawachia watu wenyewe wale wahusika wajadili na waone ubaya wake na waamue wenyewe kwamba sasa hivi tunaacha haya mambo. Na pia kingine ambacho kinaonyesha kwamba sasa hivi uelewa umezidi na maswala kama vile ni yanapungua, kwa sababu pia kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko, japokuwa vina changamoto. Kwa mfano jeshi la polisi wenzetu walianzisha yale madawati ya jinsia ambayo yako madawati ya jinsia na watoto ambayo yako katika vituo vya polisi. Tunakubali kwamba hii ni hatua, japokuwa kuna changamoto nyingi ambazo ziko katika uendeshaji wa hayo madawati, lakini kuanzishwa tu hiyo ni hatua kubwa sana, kwa sababu unaona kwamba jeshi la polisi pamoja na kushughulikia uhalifu, pia ukatili wa kijinsia naona kama ni uhalifu mmojawapo, na hasa ukiangalia sheria ni uhalifu mmojawapo, lakini kuamua kuingiza katika mpango wao kazi na kuweka kipaumbele, hii ni hatua kubwa sana na inasaidia, kwa sababu watu kwenye jamii wanaona aha, kumbe kuna sehemu ya kwenda kuripoti, Kumbe kuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo unaona kwamba vitendo hivi vinaripotiwa kwa wingi, lakini hii yote inatokana na hamasa na uelewa ambao watu wamekuwa nao wa kuweza kuongea haya masuala na kuweza kuyaripoti. Mimi nikikumbuka miaka ya nyuma nimeshawahi kuwasikia mama zetu saa nyingine anaweza akapigwa na mume wake, lakini akasema nilianguka bafuni. Hiyo yote ni kuficha, yani usiri, kulikuwa na usiri mkubwa sana. Lakini sasa hivi ni vitu vya kawaida. Mtu atasema bwana, mimi nimepigwa na mume wangu. Unaona, hii ni kutokana na uelewa umeongezeka kwa watu. Kwa hiyo hata hivi vitu vinaweza kuzungumzwa kwa wazi na kuna vyombo mbalimbali vya kushughulikia haya masuala.
Tunamshukuru sana mkurugenzi wa WILAC, lakini pia tunawashukuru Oxfam, vile vile tunawashukuru mashirika yote ambayo yanaendeleza harakati za kuhakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania anaondokana na ukatili wa aina yoyote wa kijinsia, wakiwepo WiLDAF Tanzania na wengine.
Wanawake, wanawake,
Basi mtazamaji, kabla hatujamaliza kipindi chetu cha leo, hii ni habari njema sana kwa wewe ambaye unahitaji pesa, unahitaji kuongeza kipato chako. Aidha una kazi yako lakini unadhani kwamba unahitaji kipato zaidi, au una biashara yako na unaona kwamba unahitaji ikue zaidi, au wewe umekaa tu na unahisi kwamba unahitaji kuanza kufanya biashara. Basi hii ni habari njema sana kwako, kwa sababu tarehe 14 hapa Sinza Mori panaitwa Weda Live, kutakuwa na mafunzo mazuri sana kwa ajili yako. Na mafunzo haya yataletwa kwenu na Ringo Mo, mtaalamu wa masuala ya biashara, pamoja na Profesa Eli, bila kusahau timu nzima ya Wanawake Live. Hivyo basi tumsikilize Bwana Ringo Mo akituambia hasa kusudi zima la mafunzo haya ni nini.
Kusudi zima la sisi kuwepo hapa ni kuwataarifu watazamaji wetu kwamba tunarudi tena kwenye yale mafunzo yetu tunaita matibabu ya kutibu umaskini. Tunataka tuwatibu watu kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye mafanikio. Tumewaandalia semina nzuri sana siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 12 pale Weda Live Center Sinza Mori. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviandaa kwa wao kujifunza. Ni vitaje vichache. Kimojawapo itakuwa ni filosofia za maskini na tajiri, lakini pia tutawafundisha mahusiano ya kumtengenezea mtu kufanikiwa katika biashara na pia katika kijamii. Na ukiachilia hiyo, pia kuna mbinu za kumsaidia mtu kutumia vyombo vya fedha kukuza biashara zake ama kuanzisha biashara zake. Kwa wale ambao wanataka kubadilisha maisha yao, kwa wale ambao wanataka kuanza biashara, kwa wale ambao tayari wako kwenye biashara na wanataka kuzikuza zaidi kwenda kwenye level nyingine ya juu zaidi, na kwa wale ambao wako kwenye ajira wana struggle, wanataka watoke kwenye ajira kuingia kwenye biashara, na waomba muhudhurie kwenye mafunzo hayo. Naamini mtapata kitu kizuri na maisha yenu yatabadilika.
Naye Profesa Eli anatuelezea kwa ufupi sana atatufundisha kitu gani ili tuweze kufikia mafanikio.
Mimi nitaongelea kanuni siri za mafanikio. Mtu akiwa anatikisika na kivuli chake kinatikisika, ukimuuliza swali nani original, atakwambia yeye original mwili, kivuli ni kivuli cha kwake yeye. Wakati kiukweli kivuli ndicho mtu. Kwa kuwa ili upate kivuli inabidi mwanga uwepo. Pasipo na mwanga upate kivuli, pasipo mwanga uwezo ukapata mtu. Mwili wako na kivuli chako original ni kivuli. Kwa hiyo mafanikio yote katika mwili wa mwanadamu yasipoambatanishwa na uhalisi wake siri kifikra, yule mtu atafanikiwa kwa miaka kadhaa, alafu baadaye anaishiwa kwa maskini. Ni sawasawa na ukosefu wa uwiano kati ya mtu. Inabidi uende sambamba na wewe na mwili wako. Mafanikio ni kukamilisha. Ili uongelee kukamilisha, inabidi uwe umekamilika. Sio kikamilifu kwa vitu vyote, bali kwa kile ambacho umekifanikisha. Ili uongelee mafanikio inabidi ukamilike. Unakamilika kifikra kwanza, alafu kimwili. Bora uchoke kimwili kuliko kifikra. Mtu anayekupa nguvu yuko ndani. Tutaongelea mafanikio kuanzia ndani ili mwilini pia mtu awe kamili. Usifanikiwe kwa kipato tu, una gari, una nyumba, lakini ndani una mateso mengi. Kifupi, sitaweza kuongea kwa undani zaidi. Wandugu wamekaribishwa wote Jumamosi, tutazama ipasavyo. Karibuni nyote.
Basi mtazamaji, kwa ufupi sana, hao ndio wataalamu haswa ambao watatuendeshea mafunzo haya siku hiyo ya tarehe 14 pale Sinza Mori Weda Live.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, mengi umeweza kuyaona na umeweza kuyashuhudia, na kwa kweli inasemekana kanda ya ziwa kule wanawake wa kule wanapata shida sana, wa mikoa ya huko, mkoa wa Mara ukiwa unaongoza, lakini Mwanza yenyewe, Geita, kwa kweli ni wanawake ambao wanapata shida, Shinyanga. Na sisi tungependa kama Wanawake Live tuweze kujikita katika mikoa hiyo ya kanda ya ziwa kwa ajili ya kutoa elimu, kwa sababu kama ulivyosikia wengi wanatoa maoni yao kwamba elimu pekee ndio kitu ambacho kinahitajika. Ni elimu tu inahitajika, wala sio jambo lingine. Kwa hiyo tuweze basi kufika na sisi kama Wanawake Live tuweze kufanya kwa sehemu yetu. Lakini kufanya kwa sehemu yetu, jamani, tushirikiane kama nilivyosema kule mwanzoni, tusisubiri haya mambo kwa hisani ya nini wa msaada wa Marekani. Kila kitu msaada wa Marekani kweli? Wewe ukichangia 500, mwenzio akachanga 500, Watanzania tuko watu wengi sana. Sisi tutafika mbali. Sasa kwa sasa hivi kwa kweli tunafanya mchango wa huyu dada Gati aweze kupata msaada, aweze kutoka pale apige hatua moja mbele angalau. Kwa wewe ambaye unataka kumchangia, jua kwamba mchango wako unautuma kwangu mimi, alafu mimi nitamfikishia Gati. Kwa nini? Kwa sababu hana simu kule aliko, network yenyewe kule na yenyewe ni mbovu, kwa hiyo ni changamoto. Lakini kwa kuwa tuliweza kufika tukafanya naye kipindi, hata hiyo huo mchango wako utakaotuma utamfikia. Na kikubwa sisi sio kuleta tu habari, ni kuangalia sasa hicho kisa mwisho wa siku, mwisho wa siku jamii inajifunza nini, mwisho wa siku tumeleta impact gani? Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunaendelea kufuatilia zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba ushiriki wenu, ili kwa pamoja jamani tuweze kuwa na kizazi salama. Uhuru ambao wanawake wanao ndani ya nchi yao ni uhuru kiasi fulani. Lakini siwe uhuru general. Uhuru general kwa kweli kuna bado wenzetu ambao wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuje tuangalie masuala ya sheria zikoje, tuje tuangalie hizi mila na desturi tunafanyaje kuziondoa. Baadhi ya wadau wameweza kutoa michango yao mizuri sana. Kama basi taifa tuweze kuchukua hatua jamani. Tuweze kuchukua hatua, na hapo ndipo wananchi ambapo inabidi tuchague viongozi ambao kweli wanaangalia maslahi ya taifa, maslahi ya jamii, maslahi ya wananchi, maslahi ya wanawake. Hapo ndio tunapokuja tunahitaji viongozi wa aina hiyo. Kwa hiyo muwe makini jamani. Tunapochagua viongozi tuangalie viongozi bora, sio bora kiongozi. Mtu anayekuletea pesa yake umchague, ukae ukijua huyo hata utakapokuwa na tatizo hata kuwepo kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ajili ya kipindi chetu cha leo, ila tu kabla sijaondoka ni vizuri sana nikatambua mchango wa watu ambao wametuwezesha. Nikiwa naanza kwanza na airtime, wadhamini wetu hawa ambao wametuwezesha,
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
lakini vile vile walionipa muonekano, Rosie Brazilian mwenye nywele za Kibrazili original kabisa, namshukuru. Yuko Mikocheni kwa yeyote ambaye anahitaji nywele mwanamke. Vile vile nimevalishwa vizuri na dada Faiza pale Beauty Point Mayfair. Kama unahitaji nguo nzuri ya shughuli yoyote na viatu vizuri, fika pale. Lakini vile vile nimefanyiwa makeup nzuri na Maznat Bridal Care ambayo iko Mikocheni. Kama wewe uko katika kipindi ambacho unahitaji makeup nzuri au na shughuli yako unahitaji siku hiyo ubadilishwe kabisa, watu wakusahau, fika pale Maznat Bridal Care. Lakini vile vile nishukuru kwamba kwa kipindi hiki ambacho tulianza nacho wiki iliyopita na leo, jamani, Kivulini, mimi nawashukuru sana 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 Kivulini chini ya mkurugenzi wake Ramadhani. Kwa kweli big up sana, mmeweza kutoa sapoti kubwa ya kutoa Wanawake Live Dar es Salaam mpaka kanda ya Ziwa. Lakini vile vile nishukuru hoteli ya Gold Crest ambayo iko pale Mwanza. Nao kwa ujumla wake wameweza kutukarimu, wameweza kutupa hifadhi, wameweza kutufaa, ambayo kwa namna moja au nyingine pia ni mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka masuala ya haki za wanawake mbele zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mimi ni Joyce Kiria na hii ni Wanawake Live, kipindi bora kabisa cha wanawake Tanzania ambacho kinakujia kupitia runinga namba 1, runinga bora kabisa ambayo ni East Africa TV. Kwa heri, tuonane wiki ijayo.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh.
WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.